Kuna muda unahitaji uweze kujipongeza we mwenyewe ama maua uweze kujipa mwenyewe kama watu hawawezi kukupa maua yako. Upande wa Kajala ameamua kukifanya hiki kitu kwa maana ameamua kujibless yeye mwenyewe maua yake na kujisifia pia zaidi zaidi, akidai kwamba yeye ni mzuri lakini pia ana akili za kutosha sana, kitu ambacho waga anajutia kwa muda wote ama kwa siku ambazo ziliweza kupita hapo nyuma ni kile kipindi cha kutengana na Harmonize. Anadai kama angekuwa na Harmonize kwenye mahusiano mpaka sasa huenda angekuwa amepiga hatua kubwa zaidi. Ni hii hapa amekuja kuongea baada ya mahusiano yao kurudi hivi karibuni na kuweza kuvishana pete. Watu wengi waliweza kulipokea hili jambo vyema zaidi wakimwona Harmonize na Kajala. Kwa sasa hivi sasa huenda wametulia na wameamua kufanya kitu ambacho kitakuwa mfano katika jamii, lakini katika mbele ya uso wa watu tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba Kajala ana mtoto mkubwa na mtoto wake sasa hivi ameweza kuolewa na Marioo, kwa maana Marioo pamoja na Paula wana mtoto mmoja. Sasa upande wa Harmonize naye ana mtoto wa kike, lakini mtoto wake bado mdogo. Sasa Kajala akaamua kutuliza akili, lakini pia Makonde ameamua kutuliza akili, kwa maana yale mapenzi ambayo tulikuwa tumeyazoea kila siku kwa sasa hivi hatuyaoni tena, yale mapenzi ambayo yalikuwa ni ya kumotivate watu wengine ambao wapo kwenye mahusiano, mapenzi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba wanaishi maisha ya bei ghali, mapenzi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba wanabadili vipi hoteli za 5 stars. Sasa Kajala upande wake kaja kujimwagia maua, anadai kwamba yeye ni mzuri lakini pia ana akili, kutokana kwamba kwa sasa hivi vitu ambavyo anavyovifanya ama sehemu ambapo ameweza kupashikilia, na imani kabisa kwamba ni sehemu ambao ni salama na kuna usalama wa kutosha. Sidhani kama kuna kitu kingine Kajala anaongelea zaidi ya kumsifia Harmonize. Huenda kwa sasa hivi anatimiza majukumu yake vyema zaidi kama hapo ilipokuwa awali, kwa maana kama mtu unatimiza majukumu yako vyema ni lazima uweze kupewa maua yako. Ndio upande wa Kajala anazidi kutoa maua yake zaidi na zaidi, yani kwa ajili ya Harmonize. Na Harmonize nadhani tuweze kumpigia makofi kidogo, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye anayefanya poa zaidi kwa sasa hivi, anatimiza majukumu yake tofauti na hapo before. Kuna hii video ambayo sasa hivi unaiona hapo mbele yako, ni video ambayo Kajala aliweza kusikitika ama aliweza kupitia maumivu makali baada ya stori za kusema kwamba Harmonize kaweza kutembea na Paula, kwa maana Harmonize ameweza kudate na Paula licha kwamba Paula alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini Harmonize alipita naye. Ni stori ambazo ziliweza kumuumiza mama mtu ambaye ni Kajala, lakini pia Kajala ilipelekea kumuona kabisa Harmonize kama hayuko sawa katika jamii. Una maoni gani? Achia maoni yako chini ya comment hapo, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, usisahau kulike, bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa katika channel hii hapa. Hii ni video mbili nimeweza kukuwekea kwamba video ambayo imepita hapa, hicho kipande ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Kajala akizungumzia zile nyakati ambazo amepitia, lakini kipande hichi hapa ni cha furaha. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video. Endelea kusalia Bongo Media.